Manispaa Morogoro. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi ambayo naifanya sasa hivi kwa ajili ya kutatua migogoro mbalimbali tulionayo ambayo haiishi ndani ya Manispaa ya Morogoro. Lakini kwa umahiri wako ninaamini itakwisha. Nimeona toka ulipofika mambo mangapi umeyafanya yanakwenda vizuri. Hongera sana Mkuu wa Wilaya. La kwanza uliloingia nalo ilikuwa stendi yetu. Sasa tunaona angalau magari yanaingia hapa, pamoja na kwamba hatujamaliza 100%. Najua changamoto zingine unaendelea nazo kuzifanya, lakini umekuja na hili ambalo ni sugu, ninaamini litaisha. Tulikuwa wote jana na leo ilikuwa tuwe wote, lakini kwa sababu wote tuko manispaa, tuko wilaya ya Morogoro, ni mgawanyo wa kazi tu. Tuko na kazi nyingine, niko na kamati ya fedha na ndio inayoongoza manispaa. Walikuwa hawajui nini kinaendelea, nikawaambia kuna kitu kinaendelea ambacho hamkijui kule Mafiga, twende mkaangalie. Ndo wamekuja waone. Nadhani na wewe utasema maneno machache, lakini kwa nini nimewapitisha waheshimiwa madiwani? Ili twende tukatoe taarifa kwenye kata zetu, tuwaambie waheshimiwa madiwani wenzetu kwamba kuna kazi hii inayofanyika. Inawezekana kwenye siku za mwisho mtapata watu wengi, lakini kwa sababu mmejiwekea utaratibu wa kila kota muweze kufanya hiyo kazi, niombe muendelee kuifanya. Itatusaidia sana na itatupunguza maneno mabaya tunayopewa kwamba manispaa ndio kuna uharibifu mkubwa, kuna viwanja, kiwanja kimoja unakuta kina watu wanne. Ninaomba sana hili tunalolifanya, na nimekuta hatua unazozichukua hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, endelea kuchukua hatua hizo ili iweze kutusaidia huko tunakokwenda. Lakini
Niwashukuru sana wataalamu na niwapongeze sana, wanafanya kazi kubwa mno. Unaweza ukawachukulia poa, unajua kila kitu. Sasa utamu wa ngoma, ingia ucheze. Sasa hapo ukija unaumiza kichwa hapa, ni mtu mmoja unaongea naye masaa mawili, japo mnaenda mbele mnarudi nyuma, sasa unawaza. Ina maana kila siku wataalamu ndio mambo wanayodili nao. Kwa hiyo tunatakiwa tuwafikirie na kuwapongeza na kuwapa motivation pale ambapo watakuwa wanastahili, kwa sababu kazi hii ni kubwa sana. Lakini mstahiki meya, shida kubwa ni kuna watu tu wasio waadilifu. Tuna watendaji wasio waadilifu, tuna wenyeviti wasio waadilifu. Yaani wale ndio shida kubwa. Wangekuwa wale wote wamesimama kwenye nafasi zao, matatizo yote yasingekuwepo. Watu wanafanya makusudi, wanaingia tamaa ya vihela vidogo tu, wanapewa virushwa, matokeo yake wasababisha mgogoro mkubwa. Kwa mfano mgogoro tuliotoka nao hapa, huyu mama wamuuzia kiwanja wakati wanajua ni cha mtu mwingine. Na huyu mama anakwambia nimejenga kwa fedha ya kustaafu, lakini sio eneo lake. At the end decision itakayotoka ni lazima avunjiwe ili yule mwenye kiwanja abaki. Just imagine wewe umechukua rushwa yako 300,000, huyu mama atakufa ukimvunjia lile eneo, unaelewa eh? Kwa hiyo yani wanasababisha, yani tunahitaji sana mtusaidie tunapochukua hatua dhidi ya hawa watendaji, tuwe tunaungana mkono. Kwa hiyo lazima wapatikane wademo ambao tuwachukulie hatua kali ili na wengine wafanyaje, waache. Ni kama huyu mwenyekiti nimesema, mwenyekiti ataenda ndani, kesho atakuja kutoa maelezo akiwa anatokea ndani mpaka tutakapohakikisha kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo niombe kwa wale watendaji, tuna watendaji pia wa mitaa ambao wako makini, ambao tutakuja kuwaletea kwamba mtendaji huyu kafanya mistake hii au alizembea hapa, naomba tuchukue hatua kali. Tukichukua hatua kali, yani haya mambo yanaisha kabisa kabisa. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini kwa kufikiria kwamba ngoja tukaangalie kitu tunachofanya. Unajua ukiwa unafanya kazi kuna wenzako wanakuja kusupport, kuja kuangalia unafanya nini, ina maana wanakuunga mkono kwamba mngeamua tu kuendelea na shughuli zenu zingine kwamba to hell with them, kwani si kazi yao. Lakini mkasema hapana, kitu wanachofanya wanatatua kero ya wananchi, ngoja tukawasikilize, tukawaunge mkono. Kwa hiyo tumefaidika sana na uhakika watumishi pia wamefaidika sana. Kwa hiyo karibuni sana, na naomba muendelee kuambia wananchi wenu kwenye maendeleo walioko waje. Eneo hili inakuwa rahisi kwa sababu unaona kama all department zote zipo. Kwa hiyo utatoka process ya kwanza mpaka ya mwisho. Kama unavyoona kuna mwingine leo leo anaanza mpaka anapata hati yake leo leo. Kwa hiyo ni jambo jema sana.